Ufalme wa Mungu
The kingdom of God
upo karibu sana na watu ambao
is very close to those people that
wamefika kwenye kiwango ambacho wanasema nachotaka ni Mungu tu.
have reached an extent that they just want God alone.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake,
The Bible says, seek first the kingdom of God and his righteousness,
na hayo mengine yote mtazidishiwa.
and all other things shall be added unto you.
Ukiona umefika kwenye kiwango cha maisha
If you see you have reached an extent of life
ukasema ya kwamba ninachotaka sasa ni Mungu tu,
and say that what I want is just only God, you are near to getting the kingdom of God.
umekaribia kuupata ufalme wa Mungu. Kuna tofauti kati ya kumtafuta Mungu
There's a difference of searching for God
na kuvitafuta vitu vya Mungu.
and searching for the things of God.
Kitu cha faida ni kile ambacho umeupata ufalme wa Mungu
The thing that is profitable is getting the kingdom of God
na si kupata vitu vya Mungu.
and not to get the things of God.
Umejikuta kwenye maisha kiu ulionayo,
Have you found in life the thirst that you have, the hunger that you have, the desire that you have is only God?
njaa ulionayo, shauku ulionayo ni Mungu. Sio kwamba hauna shida, sio kwamba hauna uhitaji, sio kwamba kuna vitu hutaki, lakini ghafla ndani yako kunazaliwa kitu cha kumtaka Mungu na nguvu zake.
It doesn't mean you have no problem. It doesn't mean you have no any need. Maybe you don't have some things, but suddenly in your heart you desire to want God alone.
Ghafla ni kama unamtaka kumjua zaidi, ni kama unataka kuna vitu kuna namna juu ya Mungu unahitaji
You want to know Him alone. There is a way that you want God.
zaidi ya kutaka Mungu niponye, Mungu niinue, Mungu nipe hela.
More than wanting God to heal you, God to raise you, God to give you money.
Ukiona umefika kiwango hicho,
If you see you have reached to this extent,
uko karibu na kitu kinachoitwa ufalme wa Mungu.
you're very near to the kingdom of God.
Kwa tafsiri nyingine, kitu kikubwa kinachowazuia watu ufalme wa Mungu usifunuliwe kwao ni pale ambapo hawana kiu ya Mungu, wana kiu ya vitu vya Mungu.
Something that denies people to reach the kingdom of God when they have no desire for God.
Mchana Bwana akaniambia, waambie watu wangu sitaki mambo mengi kwao, na wataka wao tu.
In the afternoon, God told me, tell my people, I don't want many things from them. I want them alone.
Yaani ukimuuliza Mungu anataka nini kwako,
If you ask God, what do you want from me?
hata sio kutafsiri, ni anakutaka wewe.
It's not only translation. He wants you.
Ukimuuliza anataka nini kwako,
If you ask God, what do you want from me?
hata sio kuhubiri, ni anakutaka wewe.
It's not even preaching. He just wants you.
Ukifanikiwa kumpa Mungu wewe,
When you are successful to give God you,
umefanikiwa kumpa kile anachokitaka.
you are successful to give him what he wants.
Na hapo ndio kuna kujidhabihu.
That's where sacrifice is. How many understand?
Nataka nikukumbushe, Mungu hataki mambo mengi kwako.
I want to remind you that God does not want many things from you.
Haya mambo mengi haya tunayoyafanya wakati hatujafanikiwa kumpa sisi
All these other things that we do while we are not successful giving him ourselves, ni uhadaifu.
is a deception. Mwambie jirani yako, Mungu hataki mambo mengi kwako.
Tell your neighbor, God does not want many things from you.
Mungu anakutaka wewe.
God wants you.
Yaani ukishafika mahali ambapo unaanza kujisikia kujitoa kwa Bwana wewe,
When you reach a point where you feel like you want to give yourself to him,
yaani unajisikia imekuwa ni kiu yako ya kwamba unajitoa kwa Bwana wewe,
it's your thirst for you to give yourself to God.
unajisikia kujitoa nguvu zako, kujitoa muda wako, kujidhabihu kwa ajili ya Bwana, yaani wewe kuwa wa kwake.
You feel like giving your effort, your time to sacrifice for the Lord. Just you being for the Lord.
Ukiona hiyo kiu ipo ndani yako,
If you see that thirst is in you,
you are approaching the kingdom of God.
umekaribia ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo watu wako mbali na ufalme wa Mungu
So people are very far from the kingdom of God because
kwa sababu watu hawajamtaka Mungu.
people do not want God.
Lakini pia watu wako mbali na ufalme wa Mungu
But also people are very far from God
kwa sababu wanafikiri Mungu anataka mambo mengi zaidi ya kuwataka wao.
because they think that God wants many things more than themselves.
Kwa hiyo tutahangaika kuhubiri hapa, tutahangaika kutoa sadaka, tutahangaika kuja, tunafanya mambo mengi kama alivyokuwa anafanya Martha na Mariamu.
So we'll struggle to preach here. We struggle to give offerings. We'll do a lot of things, even come to church.
Si unakumbuka wakati wa Yesu?
Just like Martha and Miriam.
Yesu amewatembelea nyumbani,
Jesus went to their house.
wakafurahi Yesu amewatembelea.
They were happy that Jesus is in their house.
Lakini mmoja akaamua utumishi,
But one of them decided ministry.
anaunganisha vitumbua huku, anatengeneza sijui nini, mara nitengeneze juisi haraka haraka, Yesu ametutembelea jamani.
She went to serve, cooking some food, making some juices. Jesus has come to our house.
Alafu akajisikia vibaya sana, mbona huyu Hafanyi kama sisi tunavyofanya?
And she felt very bad. Why is my sister not doing like the way I'm doing?
Anamwambia Yesu, huoni vibaya
He's telling Jesus, Jesus, don't you see this is a bad thing?
ya kwamba mimi naacha vitu vyote naenda kupika, alafu mdogo wangu amekaa hapo tu anakusikiliza?
That I leave everything and cook.
Unamwambia A, unamwambia B, na wewe wairishi kuongea naye.
And you are not postponing speaking to her.
Alafu Yesu anamwambia huyu amechagua fungu jema, wewe unajishughulisha na mambo mengi.
And Jesus told her, this one has chosen a good thing, but you are doing a lot of things.
Many Christians right now, we don't see that power and that ability of God in our lives because we think God need much from us. Tunafikiri Mungu anataka vitu vingi zaidi yanavyotutaka sisi.
We think that God wants many things more than he wants us.
Alama mbili ya kwamba upo kama ni mtumishi, huduma yako iko karibu na ufalme wa Mungu, kujifunua kwako ni mahali ambapo ndani ya huduma yako na ndani ya moyo wako unasikia sasa namtaka Mungu.
Inside of you, you feel like now you want God. That's another sign.
Kama ni mtumishi unasikia ghafla ni mzigo wa kujidhabihu,
If you're a minister, you feel the burden to sacrifice yourself.
unajisikia mzigo wa kujitoa.
You feel the burden to give yourself.
Hapa ni mahali ambapo ukifika hata ikwambia nenda sita sita, wachi ujiulize mawili matatu.
This is a place where it tells you to go 6 days fasting. You don't even ask yourself.
Akikwambia nenda tatu kavu, ujiulize maswali.
If he says 3 days dry fast, you don't ask questions.
Au akikwambia kaa mbele zangu, ujiulize maswali.
He says stay in front of me, you don't ask questions.
Maanake tayari umeshajitoa.
That means you have given yourself.
Sasa unisikilize kitu cha muhimu sana.
Now listen. An important thing.
Mungu akikupenda, kuna maeneo matatu atakusaidia.
God, when God loves you, there are 3 areas that is going to help you.
Yes, kuna mtu anasema Mungu akinipenda ina maana Mungu anipendi. No, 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 no.
It doesn't mean God does not love you, no.
Okay, nitumie neno Mungu akikuridhia.
If God is pleased with you,
Kama ukisema kukupenda halijakupendeza, basi andika Mungu akikuridhia
if loving you is not right, if God is pleased with you,
atajifunua kwako umjue kwenye engo hizi tatu.
he will reveal himself to you by these 3 areas.
I think now let me use English. I.